Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Okay. Kashajua nampenda ila yeye ndo ananizingua, ila da inaniuma, ila inabudi kuvumilia. Sasa kwa nini niandikie mate wakati kuna peni na wino pia? Alafu miso mfamaji na kutapatapa sijaza.
Yes, ni aje we mtazamaji wa BinaTv, mimi naitwa Mr. Ma Promo, mshikaji ambaye kila siku nakuletea vitu vipya na tofauti tofauti kutoka hapa BinaTV. Leo kwenye the interview tuko blessed sana na mshikaji ambaye aliwahi kuja na track yake ikawa inafanya vizuri sana na akatuletea jiwe jingine tena, anaitwa BRAYZO. Kwa tutaenda kupiga naye story kwenye the interview. Kikubwa tu chini na sisi mwanzo wa interview mpaka mwisho wa interview. Kikubwa tu mimi nakusii, kama bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata vitu vizuri ambavyo kila siku mimi nakuwekea hapo BinaTV. Ni aje mshikaji?
Fresh fresh.
Mzima kabisa.
Nashukuru Mungu.
Naona tofauti kubwa sana tokea tulivyopiga story kipindi kile na sasa hivi, tofauti sana muonekano, umenenepa, cheni hizi madini kabisa, unajua hizi yamekuja baada ya wewe kufanya vizuri ama ndo endorsement umeanza kupata na vitu kama hivyo?
Unajua kila siku sio Jumapili, unajua ile? Ya, kwa hiyo tunavyofanya vitu na kuna vitu vingine pia vinaongezeka. Ya, kwa sababu tumezaliwa, tunaishi na tunaishia. Kwa hiyo ndo hivi, kwa sababu nashukuru Mungu nilipoanzia na hapa nilipofikia. Sio kwamba nilivyoanza nilikuwa vivi, nimepiga hatua mbili tatu. Nashukuru Mungu kwa hilo.
Kwa sehemu unajiona.
Ya, nipo sehemu ya.
Safi sana, kitu kikubwa sana. Sasa hivi muziki umekuwa biashara na umekuwa umebadilisha kiasi kikubwa kama ulivyozungumza maisha yako. Hata mtu akikuona anajua yes, huyu ni msanii kwa namna unavovaa, namna unavoshine na vitu kama hivyo. Nini unajivunia mpaka hapo ulipo sasa hivi, una nini cha kuzungumza?
Cha kujivunia kipo. Kwa sababu nashukuru Mungu kwanza, Mungu amenijalia kipaji ambacho kwamba wengi hawana. Hilo la kwanza. Alafu la pili, siwezi nikaweka hadharani vitu, si unajua? Kwa sababu mimi naweza nikaweka hadharani vitu fulani nikajiona kwamba nimepata, kumbe kuna mwenzangu ana vingi zaidi yangu mimi, lakini naye ametulia tu. Kwa hiyo najitahidi nikae na siri, ila kama mtu atabahatika kujua basi amejua huyo. Lakini sio kwamba ndo niweke tena hadharani hivi na hivi, hapana. Najua wapo watu wengi sana wanatumia mtandao wa kijamii vibaya. Kitu kidogo tu amekiweka, kitu kidogo hivi na hivi. Ni kweli mtandao wa kijamii, lakini ile inakuwaga inspire mtu. Umeona? Isitoshe tu mwisho wa siku mtu unaweza ukamgea njia ya kuja kukuzingia kwa mbele kwamba kumbe huyu anafanya hivi, subiri nifanye hivi. Kwa hivyo nashukuru Mungu, muziki umeniletea nilichokipata, ila sipo hivyo kwa kusema kwamba kila kitu nikiweke mtandaoni. Yeah.
Safi sana, ni kati ya vijana ambao sasa hivi mnachipukia kwa spidi sana. Nampenda ni track ambayo kwa sasa hivi imekuwa kubwa. Je, ulitegemea mapokeo yake yatakuwa makubwa kiasi hichi kipindi unaiandaa?
Nilitegemea kwa sababu nilivyotoa Utamkolea na nilivyokuja kutoa na hii, kwa sababu hizi nyimbo ziliendana. Kwa producer wangu Pina akaniambia kwamba hii na hii, anza hii fuatia hii, kwa sababu hizi nyimbo zinafatana alafu zina mentation fulani hivi kwamba mtu akisikiliza atakuwa anaelewa kwamba unafanya nini. Na mimi ndio maana nikafanya vile, nilihangaika nikaitoa ile Utamkolea. Nashukuru Mungu Utamkolea ikaenda, nimetoa hii hapa sasa hivi inaitwa Nampenda. Hivyo nashukuru Mungu kwa kweli.
Yes, Utamkolea ni ndo track ambayo ilikutambulisha. Even me also nikakujua, yani nikajua bana kuna msanii ambaye kwa sasa hivi anatisha sana hapa mjini. Na nakumbuka kipindi kile tulipata wasaa wa kuzungumza mawili matatu. Sasa hivi Nampenda. Mle ndani umezungumza nini kwanza?
Katika Nampenda, unajua kwanza sio kila msanii kwamba utatoa tu mlolongo mmoja ule kwamba nitoe kama EP, unaona? Mimi siwezi. Umeona? Ile sio EP kusema episode zinaendelea, yani ni mwendelezo. Maana watu wanavyojua EP wanajua ni episode, ni kitu cha mwendelezo, na mwendelezo wote lazima uanze 1 2 3 4 5 na kuendelea. Yeah. Nampenda mule namzungumzia binti ambaye kwamba ninamhitaji lakini yeye yuko busy na mimi.
Ya, na bahati mzuri sijafanya peke yangu, nilifanya na mdogo wangu anaitwa Nizo Boy. Yep. Tumetisha kiukweli na tunashukuru Mungu tumepata kitu kizuri.
Na mapokeo yamekuwa makubwa.
Na mapokeo yamekuwa makubwa. Ya, nashukuru Mungu.
Na watu wengi wanajiuliza, so hatukutegemea kwamba kwa karibu kufanyika collab, lakini umekuja na collab. Unahisi nini kilikufanya ukaona kwamba kuna haja ya kumpa featuring mtu mwingine?
Na hizo kwanza ni mdogo wangu na ni mtu ambaye kwamba alikuwa ni karibu sana na mimi. Mambo mengi nilikuwa nikifanya, alikuwa yupo karibu sana na mimi, ananigia ushauri muda mwingine. Sasa ile nyimbo kwa nilivyoitunga mimi mwenyewe, nikaja kuona kabisa kwamba hii peke yangu ina miss hii story. Bodi ya nyimbo inahitajika tuwe wawili. Nikaangalia nikaona kwa nini niende nikamchukue mtu mbali wakati hapa na mdogo wangu hapa anaweza. Kwa hiyo ndo nikajizatiti na yeye mwenyewe akajizatiti kuwa anaweza. Tukafanya pale kazi. Kazi nashukuru Mungu. Kila Mtanzania akisikia anajua kabisa ya kumbe BRAYZO anafanya kweli ya man.
Kwa hiyo wanafurahi kwa sababu wanachuki na Kajala au wanachuki na Harmonize?
Harmonize ya. Kwa sababu wenyewe wanasemaga mziki ni fitna. Sasa wale tatizo kwamba mziki ni kazi, alafu na mapenzi pia ni maisha, wameweka sehemu moja. Kwa hiyo lazima wawe na fitna moja kwa moja, yani kwamba mtu awe awafensi moja kwa moja kwamba hawa waharibikiwe katika maisha yao, katika mapenzi yao na katika mziki wao. Hii
Kwa hiyo inakuwa ni sababu pia ya wao kufurahi.
ya ni sababu pia na ni kubwa mno kwao.
Kwao. Hiyo nimeipenda kutoka kwako ndugu yangu, na tumekuwa tukikutana tuna discuss vitu vingi sana vya msingi ili mradi maisha yaende. Nampenda ni track ambayo kwa sasa hivi umekuja kuintroduce kwa mara ya kwanza BinaTv, na sisi tumeipokea na tunaambia Tanzania tu waendelee kusupport kazi ambazo unazifanya na vitu kama hivyo. Unadhani kwa sasa hivi mtu akitaka kufanya labda nawe kazi anatakiwa kulipa kiasi gani? Unajua kuna ile bana sasa hivi umekuwa na nini, mtu anahitaji collab, unamchaji kiasi gani ili ufanye naye kazi?
Kwanza namwangalia na msanii kwa sababu mtu anaweza akaja kweli bwana, mimi nina nyimbo yangu ila bodi ya nyimbo inakuhitaji BRAYZO. Mimi nitafikisha tu ujumbe sehemu husika, sababu mimi BRAYZO na Blandi Malove ndo kama ndo kitovu mama. Kwa hiyo siwezi yaani ile kukurupuka tu from nowhere. Mimi na marafiki wengi sana wanaimba, lakini katika nyimbo zao huwezi niona kwenye video, huwezi kuniona kwenye audio, yani huwezi kunisikia kwenye audio kwa sababu mimi niliwekwa chini, bwana, sisi tunataka tufanye kazi na wewe, umeona hivi na hivi na hivi, sawa. Kwa hiyo mimi nipo mwenyewe, lakini nina watu. Kwa hiyo mimi nikiwa nataka nifanye kazi ya watu lazima watambue kwamba leo BRAYZO ameenda kufanya kazi sehemu fulani. Kwa hiyo nitaangalia na nitamshirikisha brother wangu ambaye ndo kama tuseme ndo producer wangu na brother wangu. Nitamwambia bwana kuna hiki na hiki, tutajua tunafanyaje. Yule sio manager, yule ni brother, unajua yule ndo ana support. Yeah. Kisema manager atakuwa nimemgea cheo kikubwa au atakuwa nimemgea majukumu mengine. Yeah, yule sio manager, yule ni brother ambaye ni Pina. Kwa hiyo nitakuja tutaangalia bwana nyimbo ipo hivi. Bwana ana studio, studio itatumika ya kwetu sisi, tunataka kiasi kadhaa. Ndio maisha yanavyoenda. Ana studio bwana, studio inafanya, lakini na mimi producer wangu lazima aguse kiasi kadhaa, inakuwa hivyo ya. Ili kazi ziende na maisha yaendelee, kwa sababu muziki ni biashara ya, na biashara inahitaji iwe na faida, sio kila siku hasara.
Kabisa. Tupe kidogo kionjo cha Nampenda ili mtazamaji wetu ambaye anakutazama apate ladha kidogo, kama bado hajaitazama video, hajasikiliza audio, apate wasaa kwenda kuisikiliza. Karibu.
Okay. Kashajua nampenda ila yeye ndo ananizingua, ila da inaniuma, ila inabudi kuvumilia. Sasa kwa nini niandikie mate wakati kuna peni na wino pia? Alafu miso mfamaji na kutapatapa sijazo.
Tusimalize
Tusimalize sana sukari, manake chai zingine zinakuja.
kabisa. Kikubwa ni we mtazamaji ambaye unaitazama hii interview kwenda kwa yes, YouTube na kutazama wimbo ambao una video kali sana.
YouTube.
Video nani kaua mle, kwa sababu mimi nimepata wasaa kuitazama video kali sana.
Ile video amefanya jamaa mmoja anaitwa Mikazi akishirikiana na director Mzala. Ni watu wawili wale, ila mmoja alikuja tu akakamata kamera Na ndo yeye kawa kama ndo video writer ile, kwamba kuonesha kwamba hivi na hivi na hivi na hivi, ila mmoja ndo akaja kumalizia katika editing na mambo mengine yakaenda.
Safi sana. Mwambie mtazamaji wetu anaipataje video yako au nyimbo yako kwa ujumla, inapatikana platform gani na vitu kama hivyo. Yes.
Mimi nyimbo yangu inapatikana Tubidy. Ukiingia pale, ukiingia Google, ukiandika tu Brayzo Malove unaipata. Ila kuna mtandao ambao ndo naumiliki hata mimi mwenyewe ni YouTube channel, unajua. Ukiingia YouTube channel pale ukiandika tu Brayzo Malove utaona pale mlolongo wa nyimbo zangu zote. Ya, kuanzia hiyo Nampenda, Utamkolea, hata ile Nabembea, na kuna vingine ambavyo kwamba sijaaga kwa chaga audio, unajua. Na nilikuwepo nimeviachia, sijapata wasaa wa kupanda interview kama hizi, kuitwa sehemu nini na nini na nini, pia utazikuta. Ya hivyo yani.
Safi sana. Neno la mwisho kwa mashabiki zako na watu wanaokutazama.
Mimi naomba tu kwamba tusapotiane, unajua kwamba unavyo subscribe channel yangu au unavyoangalia nyimbo zangu, kuna vitu pale unaniingizia, kwa sababu mimi sio kama wao na wao sio kama mimi. Yani kila mtu ana lake, mimi na ladha yangu, wewe una ladha yako, na mtu fulani ana ladha yake ya muziki, ipo hivyo. Kwa hiyo tusapotiane, ya kwenye kukomenti una komenti, kwenye kuona kwamba hapa huyu dogo mimi naweza nikampeleka mkoani akafanya jambo fulani, unaweza ukafanya hivyo. Unapatikana tu, yani inapatikana kwenye mitandao mingi, unajua Instagram official_Brayzo, au sio? Ya huku Facebook unapatikana King Brayzo au Brayzo King. Kwa hivyo ni tusapotiane kiufupi.
Au sio? Mimi nikushukuru sana mshikaji wangu na kwa muda wako na vitu kama hivyo. Karibu sana.
Asante sana, na mimi nashukuru kwa kuniita kwa mara ya pili hapa, au sio? Ila mashabiki sitaki kuacha hivi hivi kwa sababu na jambo lingine soon hapa nataka niachie, ila nataka niwaambie kwamba kaeni tayari, Brayzo nakuja na collab moja kubwa sana, au sio? Wataijua siku hiyo ikifika.
Tuiache.
Tuiache.
Asante sana. Anaitwa Brayzo na ni msanii ambaye leo tulikuwa tunapiga naye story kwenye The Interview ya BinaTv. Mimi naitwa Mr. Ma Promo, mshikaji ambaye anahakikisha kila siku wewe unapata kitu kipya kutoka hapa hapa BinaTv. Kikubwa endelea kusubscribe kama bado hujasubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata vitu vizuri kama hivi hapa. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.